Leo tena tumekuja sasa kwa mmoja ya kijana ambaye aliolewa na yule sugar mami au yule rijimama lenye pesa. Tunataka tujue kwamba ni changamoto zipi ambazo wanapitia mpaka wanajikuta wako kwenye misukosuko au michakato kama hiyo. Kaka, mambo?
Mambo poa.
Na kuona ni mwenye huzuni sasa, lakini wakati huo huo wakati mke wako ana pesa nyingi sana, tuseme sijui mme wenu ana pesa nyingi sana, anawamudu nyie, anawalisha, na kwa maneno anayojigamba kwamba hamtoi chochote, kwa nini uko na huzuni?
Kaka, yani maisha tu maisha, lakini sio kwamba mimi napenda vile. Unajua hapa mjini tunaishi tu kwa sababu basi tu tupate sehemu tu mtu ya kutustiri, lakini spendi sio tu tunaonekana tunakaa nyumba moja watu watatu. No, kuna muda mwingine tunaletewa tena na wanaume wengine, lakini tunavumilia. Tutaenda wapi? Maisha tutaenda wapi kaka?
Wewe unafikiri kama utaendelea kulaumu au kuhuzunika kuhusu swala la maisha kwenye hiyo hiyo issue mnayoifanya, huoni kama ni rahisi hata kupata maambukizi alafu ukapoteza dira ya maisha yako? Kama mwanaume, wapo wanaume wenzenu wengi sana wanapambana na wanatafuta fedha, kwa nini msingejichanganya nao kwenye umachinga huko, aidha kwenye ufundi gereji au kufanya kazi yoyote ile pale, mpaka mkaamua kujichanganya kwa hao mashuga mami? Au ndio ile tunasikia kwamba wanaume wa daa au nyie ndio wanaume wa daa?
Hapana kaka, yani kama nilivyokuambia, kama kupambana, mbona tumepambana sana, tunatafuta kazi nini na nini, lakini sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya kazi, tunajitahidi, lakini ubavu, alafu sasa hivi hali ngumu, upate chumba ulipe nini na nini, umeona? So mwanamke yule sio kwamba simpendi, nampenda, umenielewa? Na lakini changamoto kubwa, mimi ningekuwa nimeondoka hapa. Mimi mjini sina ndugu, tunaishi hivyo hivyo, na sometime unakuta tunapika, anatuambia tumuoshe miguu nini, japo kuwa naye sio kwamba ana kazi, ila tu nahisi tu wanaume zake ndo anamwezesha huko mtaani. Yani kiufupi kwamba ni nizungumzie tu historia yangu, yani kwamba yani historia yangu mimi kabla nitokea huko Kigoma, nitokea Kigoma nimekuja hapa, lakini kufika hapa mimi nikawa napambana pambana ishu zangu, nikawa nakaa kwa jamaa yangu, nimekaa kwa jamaa yangu, lakini kafika stage jamaa yangu akafanyaje, akanichoka. Alivyonichoka, dalili tu sometime unakuta nakaa mpaka saa 6 nje, yupo na mtu wake ndani saa 6 usiku ananisubirisha, umenielewa? Japokuwa nilikuwa napambana, nimepambana kwenye makampuni ya sabuni huku nani mtaa huku chini huku nimeuza, lakini kwenye viwanda hela usumbufu nini, alivyoingia Magufuli nini, hali kachenji. Basi baadaye nikakutana na huyo mwanamke, kakutana na mwanamke, lakini jamaa wangu alikuwa amenichoka tayari. Nilikuwa yani kila weekend, hasa siku za weekend unakuta sometime amelala na mtu wake mpaka asubuhi, nitafanyeje na ni kwake.
Wewe kwa haraka haraka unafikiri kama yeye alikuwa na uwezo wa kukupokea na ukaendelea kuishi naye kabla hajakuchoka, ulishindwa kutumia mbinu zingine au kupata kama fursa sasa kujichanganya kufanya kazi zingine ambazo zinaweza zikakupatia kipato cha fedha ili kukusaidia kusukuma maisha yako na kupata sehemu ambayo ya kuhifadhi?
Kaka, mimi nimepigana, nimekwambia nimepiga ishu za viwandani hizo. Kuna jamaa tulikuwa namtengenezea vyuma pale, mabetri ya chakavu, tulikuwa tunapokea tunapima na nini na nini. Baadaye akaja akabadilisha akaweka kaa anauza makopo, tumepima sana, lakini sio kukizi kwa hapa mjini chumba 50,000. Umeona? Nikaja kati nipo kwenye hizo harakati ndo nikakutana na huyo mwanamke. Kwanza mimi alinitongoza, akanitongoza akaniita nini, ndo tukaanza kufahamiana hapo. Lakini baadaye mi nikamweleza, bwana, sawa, hata kama kwenye mahusiano mimi sina namna ya kukumudu wewe kama mwanamke. Akaniambia wewe nimekupenda sijui nini na nini, tutaishi nini na nini fresh kweli. Nikaa naenda kwake, kipindi hicho sikujua kazi zake, lakini ndo hivyo tukawa naenda kwake hivyo na hivyo. Akaniambia kama unaishi huko kwa nani, kwa nini tusiishi pamoja? Ndo tukaanza kuishi wote, lakini baadaye alivyogundua kwamba mimi hapa mjini sina ndugu, sijui ndio alichukulia udhaifu huo huo, basi baadaye akaanza kuleta sometime naye wanaume ndani, lakini sasa mimi siwezi nikaondoka, taondokeje? Alafu mimi ndo namtegemea sasa yeye, Alafu sehemu ambayo tulikuwa nauza sijui utawala wa Magufuli, jamaa katokea kaacha ile shughuli. Kwa hiyo mimi nikaa sina kazi, nashinda ndani napika. Yaani ninavyokuambia mimi ndo nafua mpaka nguo za ndani nafua. Lakini hapa mtaani imekuwa ikizungumzwa sana mambo mengi, wanazungumza oh, umeolewa nini na nini. Siangalii kwa sababu mimi naangalia maisha ya kesho. Najua tu kesho kwamba kesho maisha naweza nikatunukiwa labda vingine siyajui. Kwa hiyo mimi naishi tu angalau nipate kazi. Yaani ningepata kazi mambo yote mimi nisingefanya. Kwa sababu penyewe hapa huwezi ukalazimishwa kwamba oh, sijui nitumie kinga. Tunaenda hivyo hivyo tu, yani hivyo. Lakini naye mwanamke hana kazi ila na uwezo, yeye ndo anayelipa, anaweka mchele ndani nini mafuta, sisi tunapika tunakula. Sisi tunachoangalia kesho. Na huyo mwingine huyo basi sijui alimtoa wapi. Mara kwanza kaa anasema kaka yake, si mtoto wa nani yake, ni kaka yake, ndugu yake. Lakini baadaye wakaa huru kwenye mapenzi. Huru basi. Kwa hiyo ina maana utaratibu. Kwa mfano akija usiku, ametoka zake huko kazini, ameingia, ametukuta wote wawili, ina maana anaweza akachague mwenyewe, njoo fulani, njoo unanilambalamba huku. Ndio hivyo maisha basi, tunavumilia, tunaishi tu hivyo, lakini ndio hivyo.
Aisee, pole sana. Kama Watanzania wanakuangalia pia wanakusikiliza, wangetaka labda kukutafutia mchakato wa kazi au sehemu ya hifadhi, wewe unafikiri ingekuwa ni opportunity ya kuachana na hayo mambo au kuachana na huyo mwanamke, kwa sababu kuna kauli umesema unampenda?
Mimi nilivyokutana naye nilimpenda, na kwa kuwa yeye ndo aliniingiza kwenye hisia za mapenzi nikampenda, na nilivyompenda mpaka sasa hivi nampenda, lakini kulingana na tabia zake mimi sipendi tabia zake, ila tu hali ningeachana naye. Hakuna mwanaume bro ambaye anapenda sehemu mna share, umenielewa? Mimi na share kwa sababu tu nipo kwake, akinihitaji hata sasa hivi nikirudi tu nyumbani, nikirudi tu kwake hapo akinihitaji, anachotaka mimi nampatia. Hata nikichoka siwezi kumwambia nimechoka, niwajibike tu nifanye.
Aisee, pole sana, lakini ndio maana nikakushauri au kusema kwamba kama ungepata mtu leo ambaye labda angejitokeza kwamba bwana, nimesikia matatizo yako, nahitaji labda utoke hiyo sehemu ambapo upo, ungeweza kutoka na kuendelea na maisha mengine?
Mimi niko tayari hapa mjini kaka, hifadhi gharama, alafu so hifadhi kujihudumia mimi kama mimi siwezi. Tajihudumia vipi kaka hapa mjini? Kwanza so nipate tu mtu hata gereji huwa niwe nalala hata kwenye magari mabovu, lakini nina uhakika wa kupata kwamba hii kazi nafanya nitakula. Mimi niko tayari kwa kuwa siwezi kusoma mpaka sasa hivi. Unajua juzi juzi tu hatuelewi nani ameleta, lakini huwezi ukasema eti we mwanamke ndo umeleta hili gonjwa. Umeona? Kutibiwa kwenyewe ni shida yani. Yani basi, lakini ndo hivyo, ametununulia dawa mwenyewe nini, kwa kuwa yeye ndo tuseme faza ndo tunamwangalia, kwa kuwa huwezi ukasema eti mimi mwanaume wakati mimi ndio muda wote nashinda nyumbani. Nikitoka kidogo, nimetoka labda kidogo kupiga stori, lakini hata sina hamu ya kupiga stori vijiweni, wanatuteta, wengine wanatufungukia, wewe unasemaje, wewe umeolewa unageuzwa nini na nini. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi machafu.